Oya, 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 mambo imechacha. He! Haya, lakini we, sijui mimi nimecheka, sijui nilikuwa nataka kulia, sijui nataka kuruka, hata sijielewi by the way. We, Stella alisema ako na 500,000 kwa banki yake, apatiane arudi sawa. He, kumbe ndoro ni ndolo tu. Ndolo ni ndolo tu, I'm telling you. Nimeshangaa. Yaani amekula nyasi na Miriam na yeye amekula nyasi. Haya. Unajua mimi nilikuwa naonaga kama ni movies. Nilikuwa naonaga movies, unajua nilikuwa saa zingine nasikia kuna nimesikia ati sijui Ukambani pale mtu sijui amefanya nini, amewekelewa nyuki zimemkula. Kumbe hii mambo inakuwa reality. Reality. We, alafu niwaambieni kitu moja. Hey, mtoto wa malaya ni malaya. Mtoto wa mwizi ni mwizi. Mswahili akasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Je, haya ni mengine? Mtoto wa mwizi ni mwizi. The way Miriam huwa ana act hata akiwa kwa studio na maringo na umalaya mwingi na kushika wanaume. The way umeona mama yake. Mama yake kwanza amesema yeye ndiye huwa alimfunza. And you cannot see far from there. Hawa wanawake wawili vile walikuja, wanajua vile watoto wao huwa wanafanya. Wawache kujifanya hapo. Wanajua watoto wao ni waizi. Wanajua watoto wao kazi wanafanyaga si kazi safi. Huwa wanatumiwa pesa. Walikuwa wanajua mpaka mahali watoto wao wanakaa. Hebu jiulize walitoka wapi wakakuja wote wawili? Kwani hata wao walikuwa marafiki? Walikuwa marafiki ndio wakakuja tu wakajitokereshea tu hivi kama nini uchawi, wakatokereshea kwa studio ya Dave. Hao watu wawili wanajuana na wale watoto wanajuana kwa sababu wote ni waizi. Labda hata hawa ndio pia wanashikaga watoto wanawapatia, wanawaambia tuko na connection, kujani mchukue huyu. Lakini kitu moja by the way nimefurahia. Okay, hakuna mtu anafurahiaga mabaya. Nimefurahia kwa sababu saizi hata wao wata cool down, they will bow down kwa sababu wanajua watoto wao ni watoto ambao hawafanyi kazi safi, hiyo lazima wanajua, lakini huwa wanakula pesa za ulaghai, pesa za nini, za uuaji. Manake katikati ya haya yote lazima kuna mtoto alikufa. Ulisikia hata dada Stella akisema kule nyuma kuna watoto watatu walikufa na wakawaweka kule kichakani. Are you getting? Mnajua hii ni story ambayo nimefuata sana. Nikikuja hapa kuanalyze so I know everything. So huyu Stella yeye ndio mtoto wa kipekee wa huyu mama. Na mlisikia akisema yeye ni mwizi, yeye ni muuaji, alishaua. Hata mlisikia akisema watoto wanapelekwa wapi wakikataa kucooperate, yani wakidungwa ile shindano wakikataa kukua kwa usawa vile wanataka, na wanaona hao watoto watawaseti, wanafanyaga ni wanauaga, wanaendaga wanakata kichwa ama wanatoa kidney, unaona, wanawatupa huko kwa msituni. So these people actually they are not only criminal, lakini ni wauaji. Hao ni watu wanafaa kuosea jela milele. Hebu imagine mtoto wa watu, wacha hao wanakuja kulilia wamama wamezeeka, wamama wako na miaka na meno zimejaa kwa midomo. How about watoto ambao waliua na hata leo labda wazazi wao wanalia justice kwa watoto wao na watoto walishashika shingo na wakaua. Nani atawalilia? Wao wenyewe wazazi wa hawa wamekuja kuwalilia, na ni wamama wamezeeka, ni wamama wamekula chuma nono nono, chuma ndogo ndogo, wamekula zote. Wanamezaga kumeza. Alafu kuna watoto innocent walikufa kwa mikono yao. Alafu hao wazazi wanakuja ati wanakuja kumgonga gonga David hapo hivyo.
Mgonga nini? Are they even ashamed of their self? Are they even ashamed of their self? They must be ashamed. Kwa sababu hawa ni watoto wao na kazi wanafanya si kazi safi, wanajua. Hakuna mahali wanaweza wakashikana wawili hivi na wanaonaga vipindi za David, alafu wanakuja kumuhanda David, wewe ndio tunakuonaga na wewe na wao nyinyi mna kitingi pamoja. So why did they came and they know that hao watu huwa wanaakiti pamoja? So wamejua story yote, hao watoto wao ni waizi, ni wauaji. Actually they are supposed kuloti in jail. Kulot, inaitwa kulot ama kurota. Kurota in jail. Ama wakule hizo nyasi nini almost one month. Kwanza hata ndio wamefanya Champe ateseke vile ameteseka. Hakuna kitu anatuambia hawa watu. Wanataka hata wakule hiyo nyasi, wakule hiyo nyasi vizuri. Kwanza hiyo kukuja kugongagonga David hapo. David wachukue na mateke na mangumi na head. Watu wasikuletea ujinga.